Ameniteremshia neema.
Eti
Hata sikujua baba.
Naam.
Yaani hapa nilikuwa na kuku ndio kunibia, sina hata moja.
Ah ah. Wala usijali.
Mwanangu,
Hapana, usijali.
Jamii inaishi na watu wenye uhitaji mkubwa, na moja ya makundi ya watu wenye uhitaji ni kundi la wazee ambao walifanya kazi kubwa ya kulijenga taifa, na sasa wazee wetu wamechoka, wanahitaji kupumzika, huku vijana wakiwa na jukumu la kuwatunza. Makala hii imeandaliwa na Newton Yendayenda, inasomwa kwako nami Veronica Pallangyo. Anaitwa Jotam Ndembeka, mkazi wa kata ya Mbamba Bay, wilaya ya Nyasa, mkoani Ruvuma. Kutokana na kutambua mchango mkubwa uliofanywa na wazee katika taifa la Tanzania, amekuja na mpango wa kuwatembelea watu wenye uhitaji katika wilaya hiyo, mpango ambao ameufanya kwa miaka mitatu mfululizo. Na leo hii amewatembelea wazee wa wilaya ya Nyasa na kuwapatia msaada wa chakula, ambapo wamefanya wazee hao wapate tabasamu.
Kila nakaa pale tupo wengi tu, hatutuwezi.
Mm.
Asante sana baba, nashukuru kuja kuniona.
Asante. Nashukuru sana.
Pokea vizuri baba, nashukuru sana, tunamshukuru sana baba.
Mimi nimepokea tena, mshukuru Mungu amebarikiwa mpaka kuonana siku ya leo. Kwa hiyo namshukuru sana, sikutegemea sema nitaonana. Kwa hiyo Mungu azidi kumbariki, amzidishie na amzidishie pale mahali alipotoa, abarikiwe tena na siku nyingine atatukumbuka tena.
Sikutegemea siku ya leo kuwa nitapata riziki kwa Mungu, lakini Mungu ndio mkubwa mwenye uwezo, anayeweza yote. Baba.
Kitendo cha ndugu Jotam Ndembeka kuwatembelea wazee wenye uhitaji wa wilaya ya Nyasa kimewapa faraja kubwa wazee hao, na wamemuomba ndugu Ndembeka aendelee na utaratibu wake wa kuwatembelea wazee hao.
nashukuru baba, niteremshia neema.
Eh. Mm.
Nashukuru baba.
Mm. Mm.
Sasa tutakutana wapi?
Mungu mkubwa, tutakuja tena.
Haya,
Eh. Haya, ziko haya, haya.
asante sana.
Sisi tumeleana mpaka mwisho, nasi tunawaomba mtulee mpaka mwisho.
Amina. Sawa.
Pokea kwa Mwenyezi Mungu, asante sana, nashukuru. Asante Yesu, umetujalia tumeonana. Tena siku nyingi tumekaa bila kuonana, na leo mpaka tumekuja kuonana, shukuru Mungu.
Ndio tunasema Mungu ambariki, amuendeleze kwenye kazi, afanye vizuri, aendelee vizuri na kazi. Mungu ambariki sana tena sana sana, asimrudishe nyuma, ampeleke mbele. Baba, nitakupa nini?
Mungu anajua mama, atalipa ni Mungu.
Baba,
Kweli, kabisa.
nitakupa nini baba mwanangu?
Wala.
Na mimi tu nashukuru kwa kunitembelea kwa siku ya leo, sikutegemea. Sikutegemea kama atanitembelea, kwa anatembelea hapa, na tumefahamiana hapa, ameambia mtu wa Mbamba Bay.
Majina anaitwa Gift Andrew Mtega, ni katibu wa hospitali ya Mtakatifu Ana. Mshukuru sana mheshimiwa kwa kuja huku kuwaona wagonjwa, kwa kuwa ameguswa. Ni watu wachache sana ambao wakipata huwa wanakumbuka watu wenye shida. Mheshimiwa Ndembeka kwa kweli ameonyesha kwamba ni mtu ambaye anajali binadamu wenzake, hasa wakiwa katika nyakati za mateso, hasa ya ugonjwa. Tunamshukuru sana na Mungu ambariki. Tunaamini wagonjwa siku zote wanataka faraja, na kama unavyojua madaktari wanatibu, Mungu anaponya, na mara nyingi wagonjwa wakipata faraja huwa wanajisikia amani zaidi na kuendelea kufarijika na kupata ahueni na kupona kabisa.
Tunapoishi tunatakiwa kugusa jamii ambayo inatuzunguka na kuwasaidia watu wenye uhitaji, na hii ndio sababu iliyomfanya ndugu Jotam Ndembeka kuja na mpango wa kuwatembelea watu wenye uhitaji ambao wapo katika wilaya ya Nyasa, ambapo wamewataka na watu wengine kutumia fursa walizonazo kuwakumbuka watu wenye uhitaji ambao wapo katika maeneo yao.
Jina naitwa Jotam Ndembeka, ni mkazi wa Mbamba Bay, lakini naishi Arusha. Lakini kubwa katika zoezi letu hili tulilolifanya ni kujaribu kupita kuwatazama wazee ambao wanakuwa hawajiwezi. Tumekuwa tukipata misaada mbalimbali kutoka kwa marafiki zetu na kuileta huku nyumbani Nyasa kwa ajili ya kuwasaidia watu wasiojiweza wakiwemo wazee, wagonjwa Wakati fulani tunapita kwenye mahospitali ambayo tunapita nyumba kwa nyumba kuwatazama wazee ambao hawajiwezi, na msaada huu au sadaka hii imeambatana kuwaletea vyakula, sabuni, sukari, mafuta, maharage na vitu vingine ambavyo vinaweza vikakizi, sio kumaliza matatizo yote, lakini vikakizi baadhi ya mahitaji yao muhimu. Zoezi hili kwa nini tunalifanya? Tunalifanya kwa sababu tunapoishi mahali ni lazima tuwakumbuke wazee ambao kwa kweli wanakuwa hawajiwezi, ambao wana uhitaji mkubwa. Kwa hiyo tunachokifanya sisi sasa ni kujaribu kugusa zile jamii tunazotokea. Kwa hiyo tunafanya kazi tuko mijini, lakini lazima tukumbuke nyumbani tulikotokea. Kwa hiyo tunalifanya katika vijiji mbalimbali vya wilaya Nyasa, lakini kwa awamu hii tulifanya kijiji cha Mbamba Bay, baadhi ya maeneo ya Kilosa, Likwilu na Nungu, na leo sasa hivi muda huu tuko hapa Chiulu. Tunapita kwenye maeneo yale ambayo kweli yanagusika kwa namna moja au nyingine. Lengo kubwa ni kuleta sadaka ambayo kwa kweli itagusa uhitaji wa wazee wetu. Ya kubwa niseme tu kwamba kama tunaishi duniani lazima tutambue kwamba na sisi tutazeeka. Mungu akituweka uhai na sisi tutazeeka. Tutahitaji na sisi vile vile misaada. Lakini unapofanya sadaka kwa ajili ya kuwagusa wazee, unamgusa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo natoe wito vile vile kwa jamaa wengine, marafiki na watu wanaokaa huku, wanaotokea Nyasa lakini wanaoishi mijini, vile vile nao wajitokeze kuweza kusaidia nyumbani. Ni jambo la maana sana ambapo unapopata chochote kile, kitu kidogo chochote, kuja kukumbuka nyumbani. Inaleta faraja sana watu wa nyumbani wanapoona kwamba unashuka kwa ajili ya kuja kusaidia. Lakini hilo moja kubwa zaidi ni imani kwa Mungu, kwa sababu unapotoa sadaka lazima Mungu nawe akutazame. Kwa tunachokifanya ni kwamba tunamgusa Mungu kwa njia ya sadaka. Sadaka sio lazima upeleke kanisani, sadaka sio lazima upeleke misikitini, lakini sadaka vile vile una uwezo kupeleka kwa watu wenye uhitaji kama wazee ambao tumekuja tumewagusa. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba tunapita nyumba kwa nyumba na ili kuweza kutoa sadaka zetu. Awamu inayofuata tunategemea, kwa sababu hivi vitu na sisi huwa tunapata misaada kutoka marafiki zetu mbalimbali, wengine wako Ulaya, wengine wako Uarabuni, wapi. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba kadri tunavyopata tunazidi kuleta. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sababu tumeleta kitu hiki kwa jamii ambayo ina uhitaji, tunaamini wakati ujao tena tutazidi kufanya. Kwa hiyo programu hii ni programu endelevu, tutaendelea kuifanya kila wakati. Maadamu tukipata tutaleta nyumbani. Na ili mimi niseme tu kwamba nimejifunza sana baada ya kuishi mijini, wenzetu jamii mbalimbali, Wachaga, Wamasai na makabila mengine wamekuwa wakiendeleza sana hii tamaduni ya kurudi kwao na kuweza kutoa katika maeneo yao. Kwa hiyo nikasema sasa na sisi Wanyasa ni wakati ambao lazima vitu vyema tuvige, vile vitu vizuri tuvige kuvileta nyumbani. Kwa hiyo ni wasihi Wanyasa wenzangu wanaokaa mjini, naomba tuungane katika mkakati kama huu wa kuweza kusaidia jamii zetu, kwamba popote chochote unachokipata tuje tukifanye kwa huku nyumbani. Maendeleo ya huku yatatutegemea sana sisi kwa ambao tunakaa mjini, tuna nafasi, tumepata kazi, lakini vile vile kusaidia huku nyumbani kuna tutegemea sana sisi. Kwa chochote ambacho Mungu amekujalia, basi uweze kufanya na uweze kurudisha fadhila nyumbani. Kubwa nililojifunza, bado kuna uhitaji mkubwa. Ni bado jamii inahitaji msaada. Hasa tumekuja kuangalia kwamba nyumba nyingi tulizopita tumekuta ni wamama, wabibi, wajane. Wengi ni wajane, wamefiwa na waume, lakini wanahitaji sana msaada. Kwa sababu ukiangalia maisha yao ni maisha duni. Wameachiwa nyumba, wameachiwa wajukuu, lakini wanahitaji sana msaada wetu. Kwa hiyo niungane tu na watu wengine tuzidi kuwasihi kwamba hii changamoto ambayo nimeona mimi, naomba tuendelee kushirikiana. Wanyasa mahali popote walipo, tuendelee kushirikiana na sisi Ndembeka Foundation tuko tayari kushirikiana nao ili tuweze kuisaidia jamii yetu ya Nyasa. Najua serikali najua ina majukumu mengi sana ya kutengeneza miundombinu ya mashule mbalimbali na vitu mbalimbali, miradi ya maji na nini. Sasa singependa au kushauri sana kwamba serikali itengeneze vituo vya kulea wazee. Unapotengeneza vituo vya kulea wazee, maana yake unawanyima fursa moja ya kuishi yale maisha ya kijamii. Maisha ya kijamii ni kwamba wazee hao wanatakiwa kuishi kwenye makazi yetu yale yale ya kawaida. Ila kubwa nilikuwa natamani kwamba kama serikali labda kwa mfano upande wa matibabu, lile dirisha la wazee Ikaendelea kufanya kazi ili wanapougua, wanapofika mahospitalini waweze kuendelea kupata ile huduma, wao wa kwanza kupata ile huduma. Lakini upande wa vifaa, madawa yaendelee kuwepo kwa ajili ya kuwasaidia, kwa sababu sehemu nyingi tulipopita tumegundua kwamba wengi wana changamoto. Mwingine anasema na tatizo la ugonjwa wa moyo, mwingine na tatizo la ugonjwa wa sukari. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni magonjwa nyemelezi ambayo yanawakuta watu wenye umri mkubwa. Kwa hiyo kubwa nipende tu kuisihi serikali yangu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana mama, kazi amefanya kubwa sana, kwa sababu sasa hivi kila mahali ukipita unakuta kuna zahanati, kuna vituo vya afya, madawa yapo, manesi, madaktari wapo. Lakini jingine kubwa, tusiitwishe serikali isipokuwa sisi kama jamii tuwajibike kwa ajili ya kuwatunza wazazi wetu. Ina baraka mzazi kuliko kusema kwamba ni iachie serikali. Baraka ya kumtunza mzazi ni kubwa sana kwako. Kwa chochote unachopata, fanya kazi kama mtoto au mlezi wa mzazi, jitahidi sana wewe umtunze mzazi.
Makala hii imeandaliwa na Newton Yendaenda, imesomwa kwako nami Veronica Pallangyo.